Umezaa na msichana mlikosa kusikizana, sasa umeweka mpaka watoto wako kwa hiyo shida yako na huo mrembo mlikuwa naye. Usikubali mtoto wako ahangaike ama kukosa kufurahisha mtoto wako juu mlikosana na mama yake. Chukua time na hao mama, wachana naye aendelee na sherehe yake na wale watanini, lakini usikubali mrembo wako ama mtoto wako ahangaike kwa mkono ya mwanaume mwingine juu mlikosa kuagree na mama yake. Kwa wanaume, msichana kama alikubali kukuzalia, kushika mimba miezi 9, jaribu sana. Hakuna mahali imeandikwa lazima muishi na yeye, eti mmezaa lazima muishi, but jaribu watoto wako waone impact yako. Si lazima ukae nao. Ile ya muhimu watu wanaona walee watoto pamoja. Ikikataa mkose kusikizana, usidhulumu watoto ama mtoto wako juu ya mama amekataa mwezi agree. Mimi hao watoto wangu nimezaa na hao watoto. Ule nimezaa na Mkikuyu, ule nimezaa na Mluhya, huyu ni Mjaluo. So mimi naambia tu vijana wenzangu, wanaume wenzangu, usikubali. Hao watu ndio wanafanya tutafute pesa. So unakuja na kama unachukua mwanamke ambao umepata club, unapeleka out, una spend pesa mingi kwa kwake. Unaona? Kwa nini hiyo pesa nyingine usispend kwa watoto wako? Peleka watoto wako out, mama zao wachana nao. Mama zao wastarehe, waendelee na sherehe na wale walisikizana. Ndio hakuna mahali mlichomwa na wedding. Ya, ile muhimu uko na watoto, unachukua jukumu yao, unafanyia shopping, unawaona, unawatembeza. Leo nimewaleta hapo Naivasha kidogo, relax, watalala huku, wa spend na mimi time. Siti kila saa unashinda tu kwa siasa. Tuna spend tu time mingi sana kwa siasa. Iko time unapea hawa, unapea watu wako. Hiyo ndio muhimu. Naonanga wengine wakisema wewe Gaucho anachukua watoto wa watu unapea. Unachukua mtoto wa mtu ulete Naivasha. Jamani, ulete hoteli kama hii. Na hii environment mpaka wazungu ndio wako pande ile nyingine. Wazungu ndio wako pande ile nyingine wanaota jua walete mali kama hapa tukiangalia environment jamani. Unakuja kuleta mtoto wenyewe. Si mkuwe tu serious kama wale si mkuwe tu serious. Si mkuwe hata kama mko na madharau, si mkuwe serious. So mimi naambia tu vijana, kwa nini usikubali uache msichana amekuzalia, alichukua time kubeba hiyo mimba miezi 9 kukuzalia. Juu unapata iko mtu azalala na mama mtoto wako juu aende alishe mtoto wako, usikubali. Kama alizaa na watu wengine wamekataa kumsaidia ni sawa, lakini ule wako shughulikia. So mimi naonanga watu wengine wakishavuta bangi zao kwa kiwanja kingine iko side za Kayole huko. Oh, sijui nimechukua sinema. Yeye hata mtoto wake apelekange acheze hata Uhuru Park. Lakini anajua vile anapangia watu. So mimi nasema tu, mimi hata si lazima uishi na mwanamke yenye mlizana naye. Si lazima, na msichana pia si lazima uishi na mwanaume in the name mlizana naye. Ile ya muhimu ni mtoto, lakini sasa wademu wako au watu wako pia usiwafungie. Eti kama unamsaidia lazima ulale naye, wachana nayo. Wacha wengine waendelee. Wewe kitu na si lazima eti ukitaka kufanya shopping lazima kuwe hapo. Aite either ndugu yake ama nini ufanye shopping ama tumana hiyo shopping ifike huko. Unaona, ama tuma watoto wako fanya shopping waende. Wewe usiangalie nani atakula hiyo shopping, bado mtoto wako uko huko. Juu hii umri sasa sisi ishi nao bado. Hata sherehe huwezi nikubali nikae nao. Unaona? So iko wanaume wengine wanataka eti ukifanyia nini wako unaanza kusema eti yo mtu mwingine ndiye anahusika. Sana sana eh. Acha mambo ya sherehe. Hata kama hiyo mchele yako utapeleka mtu akule ndio apate nguvu ya kunyorozana na hiyo, sio nini yako. But mimi nawapenda supporters wangu, hata wale wananichukia nawapenda. So nimewaleta kidogo nitulie na hao. Juu holiday sikukaa na hao. Nimekuwa busy sana. Hao wawili wako na birthday next month, nitawaibia. Yule mwingine alikuwa na birthday, nitaunganisha yote leo. Walale huko watulie hapa mpaka kesho jioni niwarudishie kwa mama zao. Mama zao tu kuwachana kwa ubaya. Ni vile ilikosa kuwa. Nilizaa kama mimi ni mdogo, nilikuwa mkora. Kuna kijana yote mwizi wa bunduki ambayo atakosa kuzaa mapema. Juu ni time unaweza uliwa. So ukiuliwa ukose kama kuna mtu wengi. Unaona, waka move on na wanaume wengine. Lakini hiyo isimaanishe kwamba nisikose kuwasaidia. Lazima wasaidie. So mimi naambianga watu please, ukishafungua belt yako imeingia, Usiweke mtoto kwa hiyo shida. Tunachukua msichana unapeleka out, eti juu ametengeneza kucha refu, anakula pesa yako hapo, unawacha mtoto wako huko, anawezi. Wanaona hizo vitu tu kwa movie. Wacha walete waone maisha. Siku moja hao ndio utakusaidia. Huwezi jua katikati yao hapo mmoja anaweza tokea. Mimi nataka president wa nchi zingine nitakosa na hao wengine akuja achukue. So mimi naomba vijana, chukua jukumu ya demu. Msichana kama ikuninia kukushikia mimba, heshimu huyo mtu.
Mtu anauliza hapa na sasa hutaoa?
Hata kama mtu ameuliza swali mzuri, hata kama nitaoa, but unajua mambo ya hiyo mambo ya kuoa ama kuolewa ni story nyingine. Mara mingi usioe kwa sababu eti unataka kushow watu umeoa na mtu azigizana. Hii ni kitu naishi na mtu life yako, maisha yako yote. Agonjeke yako hapo. Na tena lazima uwe mtu mnasikizana. Uwezi unajua siku wana hii generation tunatafuta msichana juu ako na matako, ako na figa, kucha ni refu. Unajua iko vitu nasahau ya kwamba iko siku hiyo figa itaisha, urembo itaisha na vitu zitabadilika. So mimi nasema tu kuoa nitaoa, but mambo ya kuoa na girlfriend ni vitu mbili tofauti. Demu ukitaka demu ya kukaa hata leo utapata, mwanaume ya kukaa na wewe utapata hata leo, lakini ya kuishi na wewe ambaye anaweza enda na ile ambition yako na vision yako ni tofauti. Wanaume wanawake wengi unapata umeoa mwanamke hawezi pika, hawezi fua, kila kitu anataka letewe, tia kitu amekuletea tu kitu moja tu katikati ya mguu. Sio unaweza nunua hata buffalo na utoboe. Unaweza chukua hata buffalo kama hiyo peke yake. Lazima kuwe na mtu anaweza kuadvise, mnaweza saidiana kimaisha. Mademu wengi siku hiyo nafikiria kile akienda kwa mwanaume amepeleka matako na urembo yake. Unaona?
Gaucho siku hizi niko hapa bunge la mwananchi, siku hizi ukuji.
Nitakuja. Kesho nitajaribu kama nikirudi na, nikitoka na basioni niko weekend nyingine kwa sababu nitatoka huko majioni sana.
Niko dem fulani Sidi anauliza na unapika aje?
Kupika hiyo sasa ni story nyingine. Mimi kupika najua kupika kwa sababu nililelewa bila wazazi. Wazazi wangu walikufa mapema nikaishi kwa mkono ya watu. Kwa mtoto anaweza kaa bila wazazi akose kujua kupika. Najua kupika but sikuangi fan wa kupika. Na sikuangi fan wa ugali. Nakuanga fan ya mchele na hizi ma snacks sana. So nimewaleta pia wajuane, wakuwe close. Yeah, mamama ni tofauti. Nimekwambia mamama ni tofauti. Yule mtoto wa Mkikuyu, Mcoast, Mjaka. Nataka wajuane, wazoeane. Kwa siku moja wasitoka wamekatiana kwa njia, yuko waweka wakajuana. Sasa unaanza kulalamika. Lakini wazazi wao nao wajuani. Mama zao wajuani. Juu wanaweza kuchorea. Ukiweka wajuane, wanaweza weka mkutano kama huko.
Mildred Obunga, Gaucho unashika nini? Gaucho hapa ni wapi bwana?
Ah?
Hapa ni wapi?
Huko Naivasha. Huko Naivasha.
Ati Gaucho enjoying it in life after making it in life.
Mimi sijamake.
Ulipatia Okanga juzi pesa mingi, unatoa wapi pesa?
Tulipea nani Omoshi?
Omoshi.
Omoshi ni rafiki yangu na ni kijana ambayo pia anang'ang'ana. Vile hii maisha lazima pia upige hesabu. But in fact hakukuwa poa. Nashukuru dem fulani anaitwa Betty wa media, ndio I think waliongea na yeye mambo ya nyumba na nini, na Betty akanielezea. Juu mimi na Omoshi hatukuwa tunapatana kwa sababu vita ambayo wamekuwa wakipiga. So Betty wa media, Betty anaitwa Betty Mo, sijui Madam Betty. So wakati alinielezea nikaona nijaribu. That's why nili make sure kwamba
Ona, hiyo side ni deep bana. Wachunge.
huko ni deep. Kuja pande hiyo ni deep sana, mrudi pande hii. Steve ako wapi? Oh, Steve, huko ni deep, kujeni huku. Alexis, huko ni deep, usiende sana. Sawa? Steve, sawa? Huko ni deep. Kwetu pande kama mimi mwenyewe naogopa. So akaongea na mimi na nikaona Ndugu yako asiumie kwa sababu juu ya rent na bibi yake mnajua amezaa juzi. So leo naweza kuwa adui, lakini kwa mali mnasaidiana.
Ulifanya kitu poa sana. Uliongea vizuri sana Ramogi. Ulikuwa Ramogi?
Ramogi. So watu lazima wasapotiane. So yeye Omosh anafaa shukuru Betty. Huo Betty, Madam Betty. Hata Okanga ndugu yangu hapa karibuni nitaangalia kama nitamuongeza pesa kidogo ya chakula ya kuku. Chakula ya kuku. Ule jamani, watu wamebeba gym na wanavuta bangi mingi ya gym. Ule mtu atanipiga. Ule hata nyinyi mkiangalia ule. Siku hii watu wapigani na kifua. Ule ako tu na kifua. Ule hawezi nipiga hata vile walikuwa wamesanyana hapo wote hawezi. Mosquito ni kitu ndogo sana, naweza kupea malaria na ni kitu ndogo sana. So wale ni watu wanatafuta kiki. Unajua Gaucho sasa ni jina kubwa, ukimtaja ndio utapata kitu ya kukula. So mi niliona hiyo video but niliignore na muelewa.
Tell the guy to behave, aache kujishishika. Gaucho na nini inaendelea Jeevanjee na serikali? Anaongelea story ya Benson.
Serikali Ben serikali sitaki kuingilia vita yake na Babu Owino kwa sababu mimi sikuwahi kanyaga university. Mimi siku nilipitia university nilipigwa tear gas nikaruka na nikakojoa kwa chuo za university. Hiyo ndio siku nilikanyaga university. So mimi hiyo vita sisi ingilia. Babu is my leader, ni leader wangu na namrespect kama kijana ambayo nini. So siwezi ingilia vita yao ijaanza leo kama mimi sijawajua walikuwa wanapigana. Na mimi kitu iliniuma ya kwamba Ben anajaribu kunifix kwa vita yake na Babu, which I'm not there and I don't want to be there. Mimi niko na shida yangu. Sasa tena niingize nini?
Gaucho fiti sana. Siku hizi unakula raha.
Hakuna raha, nimepeleka watoto wa nini ndio wakule raha, lakini lazima nikule raha nao. Kwa sababu wao ndio wanafanya nitafute pesa sana na bidii. Na wao ndio maana inafanya sitaki ugomvi na watu wengi. Ugomvi yangu na hao vile watakaa. In fact sasa hivi wangekuwa wamemaliza shule wote wangekuwa wanafanya kwa serikali. Oh. Na ningeenda nyumbani.
Na vita ya Raila.
Ah?
Yes, sijali. Na vita ya si ulikuwa OC? Ulikuwa OC?
Usi jana sikuwa na feel poa kidogo. Nikaenda nikaambiwa ni kukosa kupumzika. So nilidungwa tu maji kidogo nikaambiwa nipate kupumzika. That's why nimekuja na watu ku relax now day. Watatulia hapa, wa relax mpaka kesho. Yeah. Ile time unapea mabeste, pea zingine watoto wako. Ile time unapea wanawake, pea watoto wako pia. Na hao ndio unafaa wapee maisha mzuri sana. Unafaa ushinde nao sana kuliko wasichana wengine. Yenye sikizo hata Mungu akikuchukua na hata hao mama zao watasema oh, hao baba mtoi wangu alikuwa anajaribu kuweka hao watu wa kitu. Unaonyesha dunia ingine. Kwa mtu ako na swali? Alikuwa anasema jana kwa interview eti Ruto, eti hiyo chaguzi ya 2027 ikiibwa, eti nchi itakuwa nchi. Kwani Gachagua ndio nchi? Itaibwa, wacha tuone kama itakuwa nchi. So afadhali basi waribu nchi mapema kwa sababu itaibwa, then tuone kama itakuwa nchi. Wanatishia watu kwa mlima huko bwana. Eti tunasema eti Ruto, eti if Ruto will not be serious with this country, eti this country will be kwani wewe ndio nchi? Central ndio nchi? Ama nchi gani itakuwa nchi Gachagua? Acha kupima watu bangi.
Na history alisema 207 itakuwa ni kama Christmas party. 2027 itakuwa mbaya.
Hizo ni vitu Gachagua ni mtu first time jamii anatoka ni waoga. My friend, the moment Wajaluo na Kalenjin wameungana huwezi. Kikuyu na Kalenjin wakiungana huwezi. Wajaluo hawezi. So hizo ni maneno. But leo nimekuja tu kurelax, leo siko sana kwa politics. Leo ni siku ya kupea nini. Sasa huyu ndio mkubwa, huyo ndio yule na ule wajachana sana. Wako class 7, ule class 6, Huyu mwingine plus 5 iko mahali anazipitiwa katika.
Watu ni wachokozi bana.
Ha?
Watu ni wachokozi.
Wanasema
Watu wanasema unatishia Gachagua, si hata wewe unatishianga watu kama hawataki Raila. Eh?
Natishia kama watu. Wanasema ni
Walk.
Hadi pale kwenye
Oh, inamaanisha hivyo? Mimi sijui.
eti what? Anasema aje? Eti what?